Tunafahamu kwa muda mrefu limekuwepo beef kubwa sana kati ya rappers wawili 50 Cent pamoja na Puff Daddy, and imekuwa ni furaha kubwa sana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 Cent jinsi ambavyo wanaonesha kufurahishwa na kile ambacho kimemkuta Puff Daddy kukamatwa, kuandamwa na kesi kubwa tu. So kwenye matukio ya nyuma ambayo tayari kusha kuchukua nafasi kumhusisha Diddy mpaka kukamatwa kwake, kuna hii video ambayo 50 Cent aliwahi kufanyiwa interview na Breakfast Club by then via Power 105 DJ Envy Charlamagne the God, ambapo alikuwa akizungumzia moja tukio ambalo lilichukua nafasi kwenye moja ya sherehe ya mtu maarufu walipokutana yeye pamoja na P Diddy, na kisha Diddy kumpa ofa kwamba anataka kumpeleka, yani kumtoa, kumfanyia shopping, and 50 Cent akamwambia, umeniambia nini? Tafadhali nipishe kabla sijafanya kitu chochote kibaya na kusababisha fujo kwenye sherehe ya watu. So 50 alipokuwa akizungumza swala hili, watangazaji hawa sasa wakamuuliza kwamba ni kwa nini alikataa hiyo ofa, na kisha akataja madudu ama tabia mbaya ambayo Diddy amekuwa akiyafanya. Sasa baada ya hapo Diddy akaja kufanyiwa interview baadaye na Breakfast Club na kuelezea lile tukio ambalo 50 Cent aliweza kumwaddress na tabia zake ovu, and wakamwambia kwamba 50 Cent ameeleza kwamba ni kweli uliwahi kumpa ofa kutaka kumfanyia shopping na akakataa. Sasa Diddy akakiri kwenye interview kwa kusema kwamba yeah, ni kweli, na wote wakakaa kimya sana kujikuta wakicheka, na Diddy akashangazwa na kusema kwamba kwani vipi, mi ni mtu mzuri, sina nia mbaya na 50 ni mtu poa tu, na nilitaka kumpa ofa, nilihisi anahitaji kufanywa shopping kwa ajili ya mavazi na kadhalika. So ni vipande viwili vya video ambavyo vimeunganishwa, lakini ni interviews ambazo zilifanywa kwa nyakati tofauti miaka zamani, lakini kutokana na kwamba wawili hawa wamekuwepo na beef kwa muda mrefu, na hii yote tu ni kutokana na masuala ya kibiashara, hasa uwekezaji nje na muziki. So kwenye zile video ambazo zimekuwa zikifichuliwa juu ya madudu ya Diddy, na hili pia ni moja tukio ambalo limeweza kuibuliwa. Sikia hiki ambacho kilichukua nafasi hapa. Hii hapa ni SnS Management.
He said something to me one time, a long time ago, at Chris Lighty's wedding. He told me he'd take me shopping. I looked at what'd you just say? Let me move, man, before I do something. You're gonna make me mess up the wedding.
Oh, that's a nice gesture.
Let me get out. No, dude, you take me. That's what a guy says to a girl.
I asked 50 about that, and he said you did the same thing to him. You asked him to take him shopping.
Yeah, I thought he needed some clothes. What? I'm a nice guy.
Yo, why do you and Fifth just?
I mean, Hey yo, Hey yo, I don't have no beef with With Fifth.
Why y'all not? I don't know why.
He loves me. He loves me.
Do y'all really have a beef?
can't see it? I mean, y'all can't see it.
No, we can't see it, But see,
Y'all can't see that he loves me. you really, hold on. You really think that's hate? You really, when you really break it down, you've been out here a long time. You know he loves me.
I don't think he like you.
You know he loves me.
I don't think he like you.
Okay.
He said something to